Naam, na kulingana na mamlaka ya kudhibiti ukame, zaidi ya Wakenya milioni 2 wameathiriwa na kiangazi, huku hofu ikiwa huenda mambo yakazidi unga katika siku zijazo. Serikali kuu tayari imetenga shilingi bilioni 2 ili kutoa msaada kwa wale walioathirika. Hata hivyo, maeneo tofauti nchini tayari yameweka mikakati ya kuwasaidia kabla ya msaada kutoka serikalini kuwafikia. Mwanahabari Mwige William na taarifa hii.
Rais Uhuru Kenyatta awali alitangaza ukame kama janga taifa linakumbana nalo, huku zaidi ya kaunti 10 nchini zikiathirika pakubwa. Uamuzi huu ulifuatia baada ya Rais Kenyatta kufanya mkutano na viongozi kutoka sehemu kavu nchini. Kupitia Wizara ya Hazina ya Kitaifa ambayo imetoa bilioni 2 pamoja na Wizara ya Usalama na Ushirikisho wa Masuala ya Serikali ya Kitaifa ina jukumu la kutoa misaada kwa familia zilizoathirika. Kwenye ripoti ya mamlaka ya kudhibiti ukame, kaunti 12 zikiwemo Marsabit, Wajir, Garissa na Turkana ndizo zimeathirika pakubwa.
Na pia kwa katiba yetu kipengee cha 43 kinapeana haki kwa kila Mkenya aweze kuwa na chakula cha kutosha, maji safi.
Kaunti ya Embu ni miongoni mwa kaunti 11 zinakabiliana na awamu ya kwanza ya ukame katika maeneo bunge ya Mbeere Kaskazini na Mbeere Kusini, huku mvua kwa misimu miwili zikifeli na kusababisha mazao kukosekana, sasa wakazi wakitaka msaada wa dharura wa chakula.
Tunapanda mimea inamea, mahindi yakifika hapa yanakauka, na kama ni mahindi, kama ni kunde zinakauka bila chochote.
Hata hivyo, hofu ikiwa ni msaada kutoka kwa serikali utachukua muda kuwafikia eneo hilo. Kupitia shirika lililoanzishwa na jamii, wakazi wamepata msaada wa milioni 2.5 ambazo zinakusanywa kutoka kwa biashara ya mchanga katika eneo hilo.
We are projecting to have the rains maybe in the next 1 or 2 months, but the time to harvest, it may take us some 3 to 4 months again. So the little that we may have in the near future is likely to be realized sometimes in December or January there. Now you can see how our people will be suffering.
Serikali kuu imehimizwa kutafuta suluhu ya kumudu katika kukabiliana na ukame, huku mamlaka ya kudhibiti ukame ikitaja kuwa kaunti 14 zimeripoti kudorora katika hali ya kuwa na chakula cha kutosha. Mwige William, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, kutoka kwake Mwige William tuelekee mapumzikoni yetu ya kwanza kabisa hapa KTN leo weekend, lakini tungali na mengi.